Nyie sasa kilicholeta hapo ni nini? Msione tu mwanaume nimemleta humu ndani. Hao. We Makrina, ehe, Loveness mnajishikashika hapo nini? Huyo mwanaume mnajua nini nimemtoa wapi huyu mimi? Nimemtoa huko jalalani. Hapa mnavyomwona hajui mwanamke hata mmoja. Aya, mnaweza kujipitisha pitisha hapo nini? Tokeni hapa, sitaki kuwaona.
Kumekucha, kumekucha.
Kwa kuwa wewe ndo umenipenda, kila siku utakuwa unanipa shilingi ngapi ya kula?
Kila siku nitakuwa nakupa 300,000 ya kula.
300,000 hailipi, hapana.
Nivumilie tu, kila siku asubuhi nitakuwa nakupa ya leo hii hapa mpenzi wangu. Naomba upokee laki tatu baby, naomba upokee.
Hiyo shilingi ngapi? Shilingi ngapi?
Kila siku asubuhi.
Ungekuwa handsome kama mimi ungekubali bwana, haitoshi hiyo.
Naomba nivumilie baby, kila siku asubuhi tu ikifika nakutumia hela yako. Naomba upokee ya leo. Nakuomba mpenzi wangu pokea.
Kingine?
Alafu baby, una simu?
Simu sina.
Naomba nikuachie na hii simu. Unatumia kwa ajili ya kuwasiliana.
Hiyo simu gani?
Hiyo ni Infinix Hot 70, simu mpya inakuja na fast charge yenye 45 watts na pia betri lake ni 6,000, ina chaji kuanzia 1% mpaka 50% kwa dakika 25 tu. Simu pambe hatari.
Wewe naye umeulizwa? Alafu huyu alikuwa ni kazi.
Ah, dokta wangu. Wewe unanisalimia kwa mbali hivi, una adabu? Mimi si bosi wako.
Kumekucha, kumekucha.
Kuna hili hapa, sufuria hiyo, chukua mkaa pale, weka moto haraka. Hapo changamka, mimi naongea umekaa. Wewe vipi?
Yaani hapa auli mpaka ujibu maswali yangu. Hii kwa Kiswahili ni nini?
Kumekucha, kumekucha.
Kwa Kiswahili ni nini? Ukishajibu tu hili swali unakula hichi kisinia.
Kwa Kiswahili hebu tule kwanza.
Jibu kwanza swali. Nijibu kwanza kwa Kiswahili hii ni nini?
Hii tumezoea kuita remote.
Nimezoea. Ila mimi nakwambia nijibu kwa Kiswahili hii ni nini? Ndio utakula hichi kisinia. Umenielewa?
Badilisha swali.
Nibadilishe swali.
Badilisha swali uone kama badilisha.
Kwamba wewe ni mjanja. Sawa, jifanye mjanja hivyo hivyo, weka sasa mkono pembeni.
Badilisha.
Haya. Hii kwa Kiswahili ni nini? Tuone kama utajibu. Wewe si mjanja, kwa Kiswahili ni nini?
Nikipatia nakula.
Unakula.
Nikipata nakula.
Unakula kabisa. Tena hapa ngoja nikuongezee na hii. Ukipatia hili swali langu ambalo nimekuuliza hili, nakupa na hii 10,000.
Madhara. Ila hiki chakula umekitoa wapi?
Umenielewa?
Mbona unanisimangia?
Subiri sasa. Ukipatia hili swali, unakula hichi kisinia ambacho kimetoka Kisinia Restaurant mkabala na Mlimani City. Ukitokea Ubungo mkono wako wa kulia, ukitokea Mwenge mkono wako kushoto. Umenielewa? Yaani ni pako karibu tu na Mlimani City. Kwa ukijibu tu nakupa vyote hivi.
Niache niache niache.
Mpaka ujibu. Wewe si mjanja, wewe si mjanja. Jibu kwanza.
Mimi nikuulize
Yaani uniulize mimi wakati mimi nimekuuliza wewe swali langu na hujanijibu. Chakula cha kwako hichi? Eh? Aya, jibu swali langu uendelee kula.
la tatu. Niulize kitu kingine cha tatu nini?
Yaani la kwanza umeshindwa. La pili na hela juu umeshindwa.
Sawa, nipe la tatu. Mtu sana uliza maswali matatu, niulize la tatu.
Yes! Mkononi hapa na zawadi yako ya leo, nagawa shilingi milioni 2, lakini wewe uombe tu msanii leo awe na mudi mzuri. Nataka ufanye kitu kimoja, sawa? Nenda kwenye comment hapo, tafuta msanii unayempenda, sawa? Mwambie baba, tunakutaka kwenye Memkwa. Akikujibu shilingi 30,000 ni ya kwako. Naweka 30,000 kwa sababu wasanii wanaweza kawajibu wengi, nikawa nimewaahidi bure. Nikisema 50,000 50,000, mkishinda wangapi tu imeisha. Hii inaitwa Asante Memkwa School. Comment hapo chini mwambie msanii wetu fulani fulani, awe wa mziki, awe mcheza mpira, yani mtu awe mtu maarufu tu, yani short niseme hivyo. Sawa. Akikujibu tu 30,000 ya kwako. Sawa. Naenda kutuma hapo. Yaani ukiona kakujibu tu comment na namba yako ya simu. Niko hapa Kisinia Restaurant. Huyu jamaa sijui anatoa wapi wapishi.
Oya. Ah! Nyama ziana watu wa Ulaya, angalia. Nyama laini. Mbuzi huyu. Eh bwana, nisikilize. Kama upajui Kisinia Restaurant, Mlimani City ni hapa, sisi tuko upande wa kushoto. Namba za simu ziko chini hapo. Unasubiri nini wewe? Msanii akikujibu kabla sijaondoka hapa Kisinia, njoo. Njoo chapu chapu ni. Unaweza kanidaia hapa hapa. Niko Mlimani City. Leo siondoki mpaka nisome comment za kutosha. Kibunda chenu hiki. Kimetoka kwenu na kirudisha kwenu. Lakini simaanishi tu kwamba wewe sijui nina hela. Ah ah. Ni inaitwa tu Asante Memkwa School. Wako Steven Moses katika ujenzi wa taifa. Nikijiamulia mwenyewe mara nyingi huwa mnanisema kwamba oh, hazimo. Sasa leo naomba nyinyi ndo mniambie, sawa? Hivi kwa mastaa wote mnavyowaona hapa Dar es Salaam au Tanzania wote hii, ni mwanamke gani ambaye nikideti naye tutaendana? Kwa sababu nikijiamulia mimi mnasemaje, oh, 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 oh. Mtu ambaye hazimo mnaniona hazimo. Kama wewe ni mnafiki, toka. Nataka watu lili ambaye anazungumza ukweli. Ni mwanamke gani ambaye naendana naye? Kwa sababu hata mimi kiukweli nisiwafiche, nishachoka. Nami nataka mwenzangu we ambaye nitaka naye nikirudi jioni watoto wananiita baba, ananiambia mme wangu pole na ni nani ambaye naendana naye jamani? Naomba mtajie mwanamke mmoja. Kama wewe ni mnafiki toka, wabaki watu wazungumza ukweli. Niambie hapo. Nyie kipindi mnasema eti mapenzi yanauma, mi meno ndo yanauma. Niko hapa Kisinia Restaurant mkabala na Mlimani City. Delivery wanafanya ni wewe tu. Tena unachagua na kukufanyia. Ukitaka nikuletee mimi nakuletea. Uko hapo Mlimani City. Leo nimekuja kabisa ofisini. Na siondoke hapa mpaka mnipe majibu hayo. Niambie nafanana na nani? Utakuta ni mzuri hapo. Niambieni basi jamani. Na mimi natamani watoto wangu wao wanaulizwa mkubwa yuko wapi? Mwambie mkubwa. Mkubwa mwenyewe ndo mimi. Yaani mke.
Kaka ukalisha miguu ya kuku kweli? Serious, mimi nikale miguu ya kuku.
Acha, kwani shida iko wapi?
Hapana.
Ngoja nikwambie kitu. Sio kwamba sina hela. Ila sisi matajiri, watu wenye hela, tuna tabia moja ya kumchunguza mtu. Usinione hivi wewe, mimi na ndugu wengi Ulaya wewe. Muda wote wanitumia hela. Hela ninayo lakini we, ngoja nitaangalia. Nitajua tu. Twende basi. Alex, mbona ndugu yangu yuko Ulaya ana hela ananitumia baadaye jioni.
Kumekucha, kumekucha.
Dada samani, kuna emergency kidogo, naomba yule dada akikwambia umwekee chakula cha mwambie hamna, kuna chai ya rangi tu, sawa?
Chakula kipo.
Wewe mbona mgumu kuelewa? Wewe mwambie kuna chai ya rangi tu, nitakupa keep change 700, sawa? Sawa.
He, inabadilika. Hii inabadilika, naiomba.
Hii inaendana na mudi wowote. Baridi inaenda na mudi wa baridi, moto inaenda na mudi wa moto. Inaitwa Hot 70.
Basi nipige picha.
Eti dada, ni kweli hamna chakula kingine?
Kipo, ulikuwa unataka nini?
Eh, we naye wewe.